17. Moja kwa moja hizi ndizo taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kupitia vidokezo.
There have been a lot of debates that certain leaders have been kicked out. We don't kick out anybody. We've got organized transition of leadership in the union, and all that is casted in the constitution of the Kenya National Union of Teachers. And I would like to allay the fears that there is a split in the union. There is no split. In fact, there is a lot of constitutional order.
I'm alive to the fact that the position that I'm going to act in before the delegates endorse me in December, it's a very enormous position, a position that has great challenges, a position that who has been holding it, my brother Mudzo Nzili wa Kuhenderwa. It's such a big shoe that I don't know if I'll fit in. I'll create a proper working environment for you to deliver for what the Kenyan teachers want. Ladies.
Naam, kumradhi mtazamaji kwa kukosea hapo kidogo, ilikuwa ni vidokezo ndio vije, lakini badala yake nadhani video iliyowekwa sio. Hata hivyo, tuanze taarifa zetu moja kwa moja. Jina langu naitwa Ali Manzu. Washirika kwenye kesi ya urais ambayo iliwasilishwa mahakama ya juu wana hadi mwendo wa saa 11 hii leo kuwasilisha majibu yao ya kesi. Alasiri hii wawakilishi wa Rais Uhuru Kenyatta wamewasilisha stakabadhi zinazohitajika kwenye mahakama hiyo kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo mnamo siku ya Jumanne. Stakabadhi hizi, mtazamaji, zinawasilishwa kuhusiana na kesi ambayo iliwasilishwa kupinga uhalali wa marudio ya kura ya urais ambayo iliwasilishwa mnamo tarehe 26 mwezi wa Oktoba. Mtazamaji, taarifa hiyo pia bado tunaifuatilia, ni ile ambayo inayoendelea hivi alasiri, lakini katika taarifa zaidi ambayo tunayoendelea kuifuatilia kwa ukaribu ni kwenye ule mkutano ambao unaendelea hivi sasa wa NASA, na ni mkutano wa hadhara katika uwanja wa Jacaranda hapa jijini Nairobi. Kiongozi wa NASA Musalia Mudavadi anaongoza viongozi wengine kwenye mkutano huo ambao unaolenga kuendelea ajenda ya vuguvugu ya pingamizi la muungano huo. Moja kwa moja basi tupate baadhi ya picha kiasi tu, alafu tutarudi tuendelee na taarifa zaidi.
Mimi siogopi kushikwa. Mimi siogopi kushikwa. Kule Pangani.
Na mtazamaji, mkutano huo unaendelea, lakini itabidi tuwe makini zaidi kwenye baadhi ya semi zinazotolewa hususan kutoka kwa viongozi ambao wako katika sehemu hiyo. Ambaye yuko jukwani hivi sasa ni aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos kule, Johnston Muthama, anaendelea kutoa hotuba yake, lakini tutarudi kwake baadaye kama vile nilivyoamrishwa na kiongozi ama anayenielekeza katika kipindi hiki. Tukiendelea na taarifa zaidi, polisi wamewataka viongozi wa muungano wa NASA kuheshimu sheria wanapoendelea na mipango yao. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Japheth Koome, amesema viongozi wa NASA hawakufahamishwa ama hakuifahamisha idara ya polisi kuhusu mkutano wa hadhara unaoendelea katika uwanja wa Jacaranda, hivyo kuonya kwamba iwapo kutatokea tatizo lolote, polisi hawatolaumiwa.
I know today I've heard there are some people who have called for a meeting within Jacaranda grounds. That is somewhere in Eastlands. They have not notified the police. And this is the law. Chapter 56, Laws of Kenya. And would like everybody to be, every citizen of this country to be law-abiding. This an act is the law of this country, is an act of parliament, stating clearly on anybody who has intention to have a public, any meeting, any gathering, any procession, clearly stated here, you notify the local OCS. You must notify the local OCS and tell that OCS where you will have your meeting. If it's a procession, the route you are going to use, If it's a demonstration, the route you are going to use so that police can provide with the security. But now, when you people from the media tell me this afternoon we are going to have a meeting, somebody is holding a meeting, a public gathering at Jacaranda grounds. You have not notified the police. Why do you want to break the law? And when you do that, in the process, we have people injured. We have among the group rivalry. We are not notified to provide security. Then when we see that there is threat to life, threat to property, when we move in to disperse such a crowd so that we don't have people losing their lives, we have police brutality, police brutality.
Kwingineko, mvutano wa uongozi unatokota katika chama cha walimu nchini yani KNUT baada ya katibu mkuu Wilson Sossion kumstaafisha mwenyekiti wa kitaifa Mudzo Nzili na naibu mwenyekiti Samson Kaguma kwa kile ambacho amekitaja kuwa wamefikisha umri wa kustaafu. Akihutubia wanahabari katika afisi za KNUT hapa jijini Nairobi, Sossion amesema kuwa muungano huo bado uimara na hakuna mvutano wowote wa uongozi licha ya kumteua Wycliffe Omuchei kuwa kaimu mwenyekiti katika nafasi ambayo Omuchei ameikubali. Muungano huo unapanga uchaguzi wa viongozi wapya mwezi Disemba.
Few days, there have been a lot of debates that certain leaders have been kicked out. We don't kick out anybody. We've got organized transition of leadership in the union, and all that is casted in the constitution of the Kenya National Union of Teachers. And I would like to allay the fears that there is a split in the union. There is no split. In fact, there is a lot of constitutional order.
I'm alive to the fact that the position that I'm going to act in before the delegates endorse me in December, it's a very enormous position, a position that has great challenges, a position that who has been holding it, my brother Mudzo Nzili wa Kuhenderwa. It's such a big shoe that I don't know if I'll fit in. I'll create a proper working environment for you to deliver for what the Kenyan teachers want. Ladies and gentlemen, I now humbly and with a lot of humility, want to take this opportunity to present myself to all the Kenyan teachers and more so the delegates who will attend the ADC at Mombasa, that I'm presenting my candidature for the position of the national chair.
Takriban Waislamu wapatao 8,000 walijumuika katika uwanja wa Moi Kasarani hapa Nairobi kushuhudia mahubiri ya dini kutoka kwa mhubiri mashuhuri wa kimataifa Mufti Ismail Menk. Kwenye hotuba yake, Menk ambaye ni raia wa Zimbabwe alizungumzia umuhimu wa umoja na utangamano mwema nchini, hasa wakati huu ambapo Kenya imeshuhudia migawanyiko baada ya zoezi la kura. Hafla hiyo katika uwanja huo wa Kasarani ulihudhuriwa na miongoni mwa wengine Waziri wa Utalii Najib Balala na kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale. Mhubiri huyu ameendelea na ziara yake nchini hii leo akitoa hotuba katika ukumbi wa shule ya Sheikh Khalifa bin Zayed, kaunti ya Mombasa.
It's a great day once again. We have invited Mufti Menk to come here from Zimbabwe to be able to give us sermons and to educate us basically on how to coexist, how to be tolerant as a nation. And the subject is very relevant to Kenya, building bridges.
We cannot express in a greater way the importance of bringing people together in order to understand one another and fulfill each other's rights, in order to be able to live in harmony and peace, bearing in mind that we will have differences, how to manage those differences, what to do as human beings. This is what, inshallah, we will be covering today and tomorrow.
Na mdahalo umeendelea eneo la Pwani kufuatia kuathirika kwa shule nyingi zilizo kwenye ardhi ambayo ujenzi wa miradi ya reli ya kisasa yani SGR umeendelea. Tobias Chanji na taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Kwale.
Hivyo juhudi za kufidia ardhi mbadala kwa shule zilizoathirika zinaendelea kukumbwa na changamoto nyingi, kuu ikiwa mzozo wa ardhi kutokana na ukosefu wa hati miliki. Takriban shule 25 kutoka Mombasa hadi Nairobi zimeathirika na ujenzi wa reli ya kisasa, shule ya upili ya Mwamdudu ikiwa mojawapo, na unavyotazama kwa sasa hakuna lolote linaloendelea kutokana na mzozo wa ardhi. Wakati wa ziara ya maafisa wa reli pamoja na mbunge na naibu kamishna wa eneo la Kinango, ilibainika kuwa wanafunzi wa shule hii ya upili walilazimika kuhamia kwingineko hiyo mwaka jana. Kwa sasa ni mijengo tu iliyosalia, huku wazazi wakiomba kupatikane kwa suluhu ya haraka.
2009 ndio kukaanza hii vurumae ya kusukumana na askari na mabwenyenye wanasema ni kwao.
Na hii shida ya Mwamdudu imejulikana kwa muda mrefu, ni kati ya zile ambazo tunasema ni injustice za kihistoria.
Mbunge wa Kinango Benjamin Tayari akaahidi kuwa anafuatilia mzozo huo na tume ya ardhi nchini pamoja na wizara.
Hii ardhi ya Mwamdudu tunajua ya kwamba kihistoria ni kwamba ile hati miliki ya Mwamdudu sio ya ukweli. Kwa hivyo ninafuatilia na watu wa National Land Commission na watu wa Wizara ya Mashamba, watu wa Lands, tuhakikisha kwamba hii ardhi ya Mwamdudu imerejeshewa mwenyewe. Hata kama itachukua miaka 20, lakini watu wa Mwamdudu watapata ardhi yao.
Kwa mujibu wa naibu kamishna Michael Yator, hakuna kitakachoendelea kwa sasa hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani itamatike.
Basi tumefika, lakini tumekuta kazi haijaendelea kwa sababu ya ownership. Ownership ya hii shamba. Shule hawana documents za ownership, so hata contract yenyewe haiwezi kuendelea mpaka wakati hiyo swala iweze kutatuliwa.
Hata hivyo, katika shule ya msingi ya Roman iliyoko Mariakani na pamoja na shule ya Mpirani ujenzi unaendelea. Katika shule ya Roman ujenzi wake unatazamika kutamatika mwezi Februari mwaka ujao, kulingana na afisa mkuu wa elimu pamoja na maafisa kutoka SGR.
The project is moving on well, and we are likely to have the new school operational by next year.
Hizi shule zinajengwa tofauti tofauti, ziko na viwango tofauti vya kumaliza, lakini hii hapa tunatarajia kwamba mwaka ujao kufikia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, lazima wanafunzi wao wameingia ndani, sababu ni shule kubwa vile mnaona, ni shule ya ghorofa.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Tharaka Nithi wakiongozwa na Gavana Muthomi Njuki wanaitaka mahakama ya juu kutobatilisha matokeo ya marudio ya kura ya urais kwa mara nyingine. Viongozi hao wanasema Wakenya wanaendelea na maisha yao na itakuwa vibaya iwapo Kenya itarudishwa kwenye hali iliyoshuhudiwa baada ya kubatilishwa kwa matokeo ya urais ya uchaguzi Oktoba tarehe 8. Walikuwa wakizungumza wakati wa mazishi ya kamishna wa kwanza wa zilizokuwa katika wilaya kutoka Chuka, Godfrey Mate.
This time we are going to have a swearing-in ceremony for the president in the next 2 or so weeks. It does not matter what people are demanding for. Sometimes we have to guard what is ours with anything that we have. Ikifika wakati wa kuswearing in President Uhuru Kenyatta, hata kama kutakuwa na wengine wana swear in mwingine pahali ingine, let us get all we have to protect peace in this country and protect our presidency. It does not matter how many numbers we are having. What matters is that we have to take the initiative to keep the peace in this country. Because if you compromise and say, let us give that nusu mkate, that half government. Because when somebody says, let us have a transition government of 6 months, they're saying, let me get an opportunity to lead this country for 6 months. The only way to be able to lead a country, if that mandate is given you by the people who normally do that all the time. If they don't give you, you just have to contend with the people.
Kuna wale wanatembea nchi ya nje kwenda kutafuta ile na ile nyingine.
Kenya is a sovereign country. We are able to do our own things. Hata ingawa tunataka kuwa marafiki wa other countries, tunataka kusema we need to pray the president apate ofisi tuweze kuendelea kujenga Tharaka Nithi County na kujenga Kenya at large.
Jamii ya Wamasai katika kaunti ya Kajiado wametakiwa kuachana na mila za wasichana wa jamii hiyo kufanyiwa ukeketaji. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Kajiado, Gadiel Lenin, pamoja na afisa mkuu mtendaji wa bodi ya kupambana na ukeketaji Bernadette Loloju wamesema ni jambo la kusikitisha kuwa wasichana wadogo walio ya chini ya miaka 9 wanalazimishwa kupitia tamaduni hiyo ambayo iliyopitwa na wakati. Wawili hao walikuwa wakihutubia zaidi ya vijana 1300 wa kike na kiume waliosajilishwa kwenye kundi la vijana la kanisa hiyo huko Kajiado.
I want to say that it's against the law to cut girls, and Kenya has signed protocols that are international, and even Kenya now has gone ahead to have a board in place. We are ahead in terms of making sure that our girls are safe.
Jambo la pili, ningependa kupinga ulezi ama kuolewa kwa watoto wadogo hasa wasichana na kukeketwa, kwa sababu hii imejaa katika kaunti hii, na nataka kuomba kwamba wale wanafanya hivyo wasimamishe mara moja.
Naam, na katika taarifa nyingine, vijana John Chengo na George Bush wa vuguvugu la The Black Movement wamepata pigo la kutupwa nje ombi lao la mahakama ya juu kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, lakini wanasema bado mapambano. Mwanahabari Mark Namaswa alizuru makazi yao mtaani Kaloleni hapa Nairobi na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtaani Kaloleni, Nairobi, John Chengo na mwenzake George Bush wanarejea kutoka mahakama ya juu. Uamuzi wa Jaji JB Ojwang ukifikisha mchakato wao wa kutafuta haki ukingoni. Makazi yao ni duni, japo wote wawili wana shahada kutoka chuo kikuu cha Moi Eldoret. Chumbani mwao hamna mengi, ni malazi tu, vyombo na picha ukutani za viongozi tajika kama Mao Zedong wa Uchina na Che Guevara wa Amerika Kusini, pamoja na ndoto zao za kuleta mabadiliko hata wakiwa kwa hali ya kusaka kazi.
Vijana wengi sana wako nje na hawana kazi, na sio kwamba hawajasoma, wamesoma lakini hawana kazi. Tukiangalia serikali yenyewe ni kama imewapuza, hawajali, wanaangalia wale watu ambao ni mabwenyenye. Hiyo ndio azma ambayo ilinifanya mpaka mimi na mwenzangu tukashirikiana na tukaenda kupeleka petition yetu Supreme Court, kwa sababu pia election ambayo ilifanyika Oktoba tarehe 26, ile si election, ile ilikuwa ni kuharibu pesa zetu sisi ambao tunalipa tax.
Chengo na Bush waliwasilisha ombi la kutaka wasitoze ada ya shilingi milioni 1.5 mahakamani, lakini mwishowe hoja zao zikawa na upungufu mahakamani.
Application that we made in court, majority of youths are unemployed, but not because they don't have the qualifications or the skills, but because there's a policy of alienation whereby the strongest man and the man with the biggest stomach and that man who has the sharpest knife cuts the hugest chunk of the meat when the helpless and disgraced youths have nothing to take home.
Chengo na Bush wana shahada za chuo kikuu, uchumi na biashara, wakifuzu mwaka 2016. Wote wakiwa wanachama wa vuguvugu la Black Flag, wakisema lapigania haki za Mkenya wa kawaida.
Since the first day when Adam and Eve were created, that the presidential petition has been challenged by a former pauperis application. So the Supreme Court had an opportunity to make history by showing the rest of the world that justice Is not purchased using money. Justice belongs to everybody. But we are disappointed that the Supreme Court strangled that opportunity.
Article 48 inatuambia kwamba Mkenya yote anaweza kwenda kupeleka petition, iwe una pesa ama hata kama huna.
Lakini je, hiki kilikuwa kisa cha mtu kubishana na ndovu kunya?
Wale IEBC imepeleka kotini wale mawakili wanalipa mapesa mazito sana ya kodi zetu. Kwa hivyo la kina Bush wanaonekana wanakuja kuharibu, wanaharibu karamu bwana. Wanaonekana kama kuharibu karamu.
Japo ombi lao limetupwa nje ya mahakama ya juu nchini Kenya, vijana hapa wanashikilia kuwa wataendelea kushiriki kwenye mchakato wa kile wanachotaja kuwa kusaka haki kwa vijana nchini Kenya. Mark Namaswa, KTN News, mtaa wa Kaloleni, Nairobi.
Bila shaka taarifa safi kabisa hiyo kutoka kwa mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, serikali ya Somalia, kundi la Umoja wa Mataifa linalosaidia Somalia pamoja na jeshi la Umoja wa Afrika walifanya mkutano wa pamoja kupanga namna ya kukabili tatizo la usalama nchini humo. Mkutano huo ulijikita katika matakwa ya kitaifa ya Somalia na matatizo ya usalama ambayo yanayostahili kushughulikiwa katika wizara mbalimbali na majimbo ya nchi hiyo.
Have all of us common and united purpose to undertake the only important task ahead of us in the coming weeks and months: how to defeat Shabab and bring about peace and stability in Somalia.
The core issue before us, the big issue, is how we can continue to stabilize Somalia and preserve the many gains that have been made, protect the political space so that Somalis can continue the difficult business of constructing a state, building peace, and resolving a number of challenges that you face, whether on the socioeconomic side, the political side, the constitution, creation of jobs, delivery of service.
Na hatimaye mtazamaji, kabla ya kurudi kutamatisha taarifa zetu, wacha tutupie macho mkutano wa NASA unaoendelea katika viwanja vya Jacaranda hapa jijini Nairobi, ambako viongozi wakuu wa NASA wakiongozwa na Musalia Mudavadi wako maeneo hayo. Hebu tusikize kidogo tu kabla ya kutamatisha taarifa zetu.
Sioni mtu katika Jubilee akili ya Moses Wetangula mwenye anaweza maji Mudavadi, mwenye anaweza maji Stephen Kalonzo Musyoka, mwenye anaweza maji Raila Amolo Odinga. Vijana, hata ukiangalia vizuri, mimi sioni mtu mwenye anaweza maji Bufighter bwana. Hey. Kata, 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 usiogope. Kata kijana, kata, kata kijana, kata, kata Raila, kata, kata Kalonzo, kata, kata Weta, kata, kata Musalia, kata, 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 kata Raila, kata. Vijana ye! James Aggrey Orengo, the Attorney General of the Republic of Kenya.
Mtazamaji, mtatuia radhi kwani muda umeturuhusu kukuarifu na hayo tu kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Asante sana kwa kutazama. Ungana nami tena kuanzia saa 1 jioni hii kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.